Nimezaliwa niko na miguu zote mbili, akiisha kulikuwa kidonda ndo kikaoza, ndo wakanikata mguu, na kisha kukuoza kukabakia tu kidonda tu.
Hello, mambo vipi wapenzi watazamaji wa BG Online TV, langu jina naitwa Bright Justin na nyuma ya kamera nipo naye King Sam. Siku ya leo tumekuja kumtembelea ndugu yetu ambaye yupo mbele ya skrini yako kama unavyomwangalia. Ni mdogo wetu pia ni kaka yetu kwa upande mwingine, lakini kama unavyomuona yupo kwenye miongoni mwa wale ambao tunawaita wasiojiweza. Lakini leo tunakuja kuzungumza naye tuweze kujua changamoto aliyokutana nayo mpaka kufikia hatua kama hii ambayo wewe unaiona mbele ya skrini. Kwanza kaka, mambo vipi?
Poa,
Unaendeleaje nali?
niko mzuri tu.
Kwa majina unaitwa nani?
MKANDAMA Kaskile,
MKANDAMA Kaskile, unaishi kijiji gani?
kijiji cha zoni ya 10,
Hii ni zoni ya 10 11.
na 11,
Kijiji gani?
kijiji ine ya saba,
M ya 7 N ya 7.
ene ya saba, ndio.
N ya 7. Kabla sijadondoka kwenye maswali yetu ambayo tulitamani leo kuweza kupiga mastori na wewe, kwanza ningetamani kujua ni kijana ambaye una umri wa miaka mingapi?
Niko na miaka 15,
Ni kijana ambaye una umri wa miaka 10?
15, ndio.
Unasoma? Darasa la ngapi?
La 4,
Darasa la 4.
ndio.
Nyumbani kwenu mnaishi wangapi pale nyumbani kwenu? Kiujumla baba, mama na wadogo zako, aidha wakubwa zako, kiujumla mnaishi watu wangapi?
Tunaishi watu wa nakaishi na baba yangu na mama yangu na badogo yangu,
Idadi ya pale nyumbani kwenu mpo kama watu wangapi?
tuko wako nikumbuke.
Ni mtoto wangapi kwenye familia yenu?
Mimi
Mtoto wangapi kwenye familia yenu?
mtoto wa kwanza,
Mtoto wa kwanza. Nyuma yako kuna wadogo wangapi ambao wanakufuata wewe?
watatu,
Watatu. Kwa ujumla mpo wanne na maana.
ndio.
Babako anaitwa nani? Mama yako pia anaitwa nani? Kwa ufupi kidogo tupe majina ya wazazi wako.
Babangu anaitwa Kaskile, mamangu anaitwa Ongwa.
Tuitaka tuingie kwenye pointi moja kwa moja ya maswali ambayo yametufanya siku ya leo kuja kukutembelea ndugu yangu Kaskile. Kitu ambacho ni zaidi sana ambacho tutamani kukijua, kwanza tutoe pole. BG Online TV inatoa mkono wa pole kwako kwa changamoto ambayo ilikukuta mpaka kufikia hapa, lakini zaidi sana pia tutamani kujua ni kipi haswa kilichokutokea mpaka kufikia katika hali hii. Vipi, umezaliwa na ulemavu huu aidha umekukuta ukiwa tayari kwenye umri kama hii ambayo unayokuona hapa?
Nimezaliwa niko na miguu zote mbili, akiisha kulikuwa kidonda ndo kikaoza, ndo wakanikata mguu, na kisha kukuoza kukabakia tu kidonda tu.
Kidonda hicho kilikuwa cha aina gani? Ilikuwepo ni jipu aidha ilikuwa ni kidonda cha aina gani?
Kidonda tu, hii kidonda kenye kinaota tu hapo hivi
Hicho ambacho nakiona kwenye goti lako hapa.
hapa hivi ndio kwa kidonda hapa kote, ndo hapa ndio kwa kidonda. Tukalala asubuhi tukaamka mguu shaoza,
Mguu, yani umelala. Kidonda kilikuwepo ni kikubwa aidha kidogo mpaka kufikia hatua umelala afu umeamka mguu ukawa umeshaoza.
kilikuwa kikubwa,
Kidonda hicho kimesababishwa na nini zaidi sana?
sijui.
Kwamba hujajikwaa, hujapigwa jiwe, aidha labda baba yako hajakupiga fimbo mpaka kufikia hatua ukapata kidonda hicho.
Ndio.
Ilitokana na nini sasa mpaka kuwa na kidonda kama hicho mpaka kufikia pia hatua kukatwa hadi mguu?
Niliwakana tembea, niliwakana jifunza kusimama, nikaanguka kujiwe, ndio nika katika pale kumguu hapo.
Tungeomba kidogo uweze kujielezea mwenyewe. Nipige kwanza break kwenye maswali kwa upande wako. Natamani sasa kwanza kujua, unipe story kidogo kwanza ya vile ulivyozaliwa, sawa eh?
ya vile ulivyozaliwa mpaka kufikia hatua hii ambayo tunazungumza mimi na wewe, na mpaka pia kufikia situation kama hii ambayo unayoiona mbele ya macho yangu, unatembelea magongo. Na nataka pia kujua umezaliwa, je, umezaliwa ukiwa unatembelea magongo, aidha ilikuwa vipi? Kwa na nakupa dakika kama 3 hivi uweze kuelezea story yako kwa maisha mpaka kufikia hatua kama hii ambayo tunaiona mbele ya skrini yetu ya BG Online TV.
Vilikuwaka hivi. Mie
Unaweza kuwa unaangalia kamera kidogo eh?
vilikuwaka hivi. Mimi venye nilizaliwa nikaika munyumba ile siku ya kunani ya kutambaa, nikaanza tambaa, nikaanza tambaa. Sasa ile siku ya kunyanyuka juu naanza jifunza kutembea. Sasa nikaanza jigonga kunani kujua chuma, mimi kujigonga juu ya chuma kama kake kajua kachuma kakazama humu hivi. Nikaanza lia, nikaanza lia, mimi kulia, bakanipeleka kwa mganga, bakakatoa kale kajiwe, kukatoa kukabakia kukidonda, kubakia kukidonda, bakaanza nitunza mama yangu, bakaanza nitunza na baba yangu na mama yangu. Akisha tu kunitunza dawa yenyewe walinipakalaka, tukalala usiku, sikulala usiku, sikuamuka vyo asubuhi kukuta tu mguu ishaoza, ishakuwa tu ile nani ya mchoo, ile mivunyo ya mchoo ndio ishakuwa tu isha jaa na mifupa yote isharegea. Ndio,
Kwa hiyo ina maana kwamba ulivyolala usiku mguu ulikuwa upo vizuri, ila ulivyokuja kuamka asubuhi ukakuta kuna vile vidudu vya chooni vishakuja kwenye mwili wako.
ndio, ndio.
Baada ya hapo ikakueje sasa? Hebu tupite na story baada ya hapo, baada ya wazazi wako kuona situation kama na hiyo, kipi kilichofuata?
Kenye kilichofuata wakanikata mguu.
Hospitali ipi hiyo? Hebu tupe story kidogo kama ulivyozungumza hapo awali, sawa? Hebu tuambie baada ya kulala ulivyoamka, mpaka ikafikia hatua mihangaiko ya wazazi wako kupeleka hospitalini ilikuwa vipi, ikawa vipi? Tunatamani kujua kiundani zaidi. Wana BG Online TV wapo na wewe sambamba. Tunatamani kujua shida na changamoto ulioipitia mpaka kufikia hatua kama hii ambayo tunaiona mbele ya skrini yetu ya BG Online TV.
Wenyewe walinikata mguu, bakaanza nitunza, bakaanza nipatia madawa. Hebu kunipatia madawa, kumbe ndo mguu ndio kwanza na nani napona, hivyo kupona bakashukuru Mungu. Ange kupona tu bangenikata tu mguu yote.
Sasa ningetamani kujua Kaskile, sawa eh? Ulivyoamka sawa asubuhi, ulivyolala ulivyoamka asubuhi mguu wako akaukuta wote umeshajaa na vile vidonda, nani vidonda vimejaa, yani kidonda kimekuwa kikubwa na wale wadudu pia wa chooni wamejaa kwenye mguu wako. Wazazi wako kama wazazi wako walichukua hatua gani hapo?
Walichukua hatua bakamua tu baende kwa mganga kunikata tu mguu tu.
Ilikuwa ni hospitali ya wapi na kipindi hicho mlikuwa mnaishi sehemu gani mpaka ikafikia hatua kukata mguu?
Tulikuwa ishi sehemu Mwandiga, Mwandiga ndo tulikuwa ishi,
Mwandiga ni Mwandiga ya Kigoma au?
so Kigoma ya Kongo. Bakanipeleka kwa hospitali, ukunipeleka kwa hospitali bakaanza nitunza, bakaanza nitunza hadi hivi naona sasa afadhali napona hivi.
Kipindi hicho mlikuwepo Kongo, na kwa una maana kwamba wewe ni mzaliwa wa Kongo na umezaliwa Kongo.
Ndio.
Kipindi hicho ambacho mguu wako ulianza kukuletea matatizo na kufikia hatua pia kukatwa mguu, ulikuwa na umri wa miaka mingapi?
Nilikuwa na mwaka mmoja.
Mwaka mmoja. Na mpaka kufikia sasa hivi ulijuaje ukiwa na mwaka mmoja? Naamini kwamba mimi mwenyewe kama unavyoniona hapa nikiwa na mwaka mmoja, sawa sawa eh? Yaani mimi kama mimi hivi nataka nikuelewesha jambo, samahani, sawa eh?
Mimi nilivyozaliwa nikaianza mwezi mmoja mpaka kufikia mwaka. Hapa niliko nina umri wa miaka 25, lakini ukiniambia kwamba nihadisie kile nilichokipitia nilivyokuwa na mwaka mmoja siwezi. Sasa wewe haya yote kama unavyoyahadisia hapo, ukiwa bado na mwaka mmoja ndio ulipata na tatizo kama hili, unawezaje kujua kwamba ilikuwa hivi, ilikuwa hivi? Ni kipi haswa kilichokujulisha kwamba ilikuwa hivi mpaka kufikia hatua hii kama tunavyoiona sisi?
Na mimi ndo waliniambia kana baba yangu hiyo.
Wewe kama wewe ndio uliomfuata baba yako kwenda kumuuliza, baba, mbona mimi nipo hivi ama vipi? Au baba yako mwenyewe ndio alikuita tu baada akasikia ni 1 2 3?
Ndio. Ilikuwa hivi. Mimi kukwe mu nkambi. Nikamwita baba yangu. Baba yangu hivi nilifanyaka nini kumguu? Akaanza hadisia. Ye kunyadisia akaniambia kama nikamuuliza niliwakana miaka ngapi hivyo? Anasema niliwakana mwaka mmoja.
Aisee Kaskile, kwanza tutoe mkono wa pole tena kwako maradufu na zaidi ya sana pole kwanza kijana wetu.
Ndio, nishapoa.
Na hapa kambini Nyarugusu una miaka mingapi toka mlivyotoka Kongo na kufika hapa? Kwa sasa hivi una muda wa miaka mingapi upo hapa kambi ya Nyarugusu?
Hivi niko na miaka 15 hivi.
Tuitamani utoe neno moja kwa watazamaji wetu wa BG Online TV wanaokufuatilia sasa hivi na wanaokuona sasa hivi kupitia chaneli yetu ya BG Online TV. Sawa eh? Toa neno moja kwao, sawa, kufuatana na hali yako ambavyo ulivyo mpaka sasa hivi, na haujazaliwa hivi bali ni changamoto tu za katika harakati za hapa na pale za kimaisha. Sasa tutamani kujua wewe kama wewe una neno gani kwa watazamaji wako ambao wanakutazama kwa muda huu?
Niko na ombi tu moja tu. Ombi nasema hivi. Nasema mwenyewe ndio alikuwa nisikiliza. Anitumia hata zawadi, hata sabuni. Nitashukuru na Mungu atawabariki tu.
Naomba unifuatishe kama nitakachokizungumza mimi, sawa? Naomba uzungumze na wana BG Online TV, alafu pia utakapokuwa unazungumza wewe unatazama kamera. Sawa Kaskile?
Ndio.
Sasa zungumza, sawa, kama vile ulivyozungumza tena. Hebu rudia yale ambayo umeyazungumza tena. Lakini naomba uzungumze kwa dakika 2 hivi uweze kuwaelezea, alafu pia na uweze kuwaomba kile ambacho wewe kwenye nafsi yako unatamani kuzungumza nao.
Natamani kusema hivi. Aseme naombi tu moja tu kwao. Wenyewe watanitumia nitashukuru, ikikuwa sabuni nitashukuru, ikikuwa pesa nitashukuru. Kila kitu ndo watatuma tu, nitashukuru nacho.
Kaskile,
Ndio.
Natamani kujua, sawa, mpaka kufikia sasa hivi ni changamoto zipi ambazo unapitia ukiwa unatembelea na magongo?
Kuna changamoto tu mingi tu. Mara naanguka, wenzangu wanaanza nicheka. Lakini sifurahiwi.
Ni baadhi ya changamoto ambazo unazozipitia.
Ndio.
Umesema unasoma, si ndio?
Ndio.
Unasoma shule gani hapa Nyarugusu?
Epe Sifa.
Epe Sifa.
Ndio.
Darasa la ngapi vile?
La 4.
La 4. Sasa ungetamani ni kipi haswa haswa Wasamaria wema waweze kukusaidia, ukiachilia mbali na sabuni na vitu vingine na pesa, ni kitu gani ambacho ungependelea kwa hali yako ambayo upo nayo kwa sasa hivi waweze kukusaidia?
Sijui, ndo nilikuwa nataka niseme. Nataka tu baniweke tu mguu wa bandia tu.
Kama mnavyomuona kijana wetu anasema kwamba anaombeni jamani muweze kumsupport aweze kuwekewa mguu wa bandia wa plastiki. Kwa jamani niwaombeni sana tena sana tuweze kumsupport kijana wetu Kaskile, anapitia wakati mgumu sana. Neno moja basi kwa watazamaji wetu kwa kuaga, Kaskile.
Nawaaga na nasema hivi safari njema tu.
Asante sana. Pia asante pia kwa kushiriki kwa kipindi chetu. Naamini kwamba tunaongozana na wewe mguu wangu mguu wako mpaka nyumbani kwenu, ili pia tuweze kuzungumza na wazazi wako, au sio?
Ndio.
Kama hujawahi kusubscribe kwenye chaneli yetu ya BG Online TV na matukio yetu uweze kuwa unayapata, usisahau kusubscribe na kukliki hicho kialama cha kengele ili uweze kuwa mwanafamilia wa BG Online TV. Na kukumbusha tena, nyuma ya kamera tupo naye Kim Sam na mimi jina langu naitwa Bright Justin.